Jizuie kufanya jambo lolote au kusema lolote wakati una hasira. Mambo mawili unapaswa kuyaepuka sana. Ukifurahi usiahidi, utaahidi usichoweza. Ukikasirika usilaani, utalaani mtu ambaye kumbe kosa si lake. Alituambia mtu mmoja, mfano, alikuwa kwenye kikao, binti mmoja yuko na simu, anaongea, binti wala hamwangalii, yuko busy na simu. Baadaye akamwambia simama juu. Hivi kwa nini dharau hivi? Mimi naongea hapa, uko busy na simu, una chati chati, na unajua watu wengine wanaamini simu ni ya kuchati tu. Akamwambia bosi, nisamee, naandika notes za hiki hiki unachosema, hizi hapa. Akamwona wa maana zaidi kuliko ambao wengi walikuwa wanamwangalia hawaandiki. Lakini je, angekuwa na kumwambia kamata huyu weka ndani, si ungemweka ndani akaenda na notes, kesho anakuja kukwambia nilikuwa nafanya kazi yako bosi. Ukikasirika usilani, ukikasirika jizuie kusema. Unaweza ukakasirika ukatamka jambo kubwa kwa mtu ambaye kumbe mahali pa koma kuna kituo kikubwa, basi ndo tofauti, hamna kosa kubwa. Ukikasirika jifunze kunyamaza. Tena ukigundua unataka kukasirika, angalia aliye chini yako, mwambie dasi, naomba hili jambo mlifuatilie, halafu nyamaza. Utabaki kuwa mkuu wa wilaya, utabaki kuwa mkurugenzi, na yule mpuzi atabaki na upuzi wake, na baadaye atachukuliwa hatua tena smoothly bila wewe kupata madhara ya aina yoyote. Ninaelewa wakati fulani lazima uonyeshe mimi ndo mwenye mamlaka hapa. Ni kweli, lazima pia watu wajue kuna mamlaka iko hapa, lakini mmefundishwa hapa namna ya kuapply hiyo principle ya kufanya ijulikane wewe una mamlaka. Unaweza kufanya vile vile bila kutengeneza taharuki ya aina yoyote.